Wanafunzi wachanga waling'aa kwenye mashindano ya uvumbuzi ya kisayansi Trans Nzoia, huku ikiashiria mwanga wa uwezo wa mtaala wa CBE. Wataalam aidha wametoa wito kwa wazazi na walimu kuendeleza mchango wao ili kuboresha mtaala huu nchini. Mwanahabari wetu Evans Jaola anatuarifu.
Mashindano hayo ambayo yalihusisha wanafunzi kati ya gredi 4 na gredi 8 yalilenga kuimarisha uwezo wa wanafunzi kufikiria na kuvumbua vifaa mbalimbali kupitia masomo ya sayansi almaarufu STEM.
The pedestrian LEDs. These are the pedestrian crossing LEDs.
Hapa wanafunzi wakivumbua vifaa muhimu vya kiteknolojia na kuonyesha umahiri wao katika masomo na uvumbuzi.
I was inspired to invent the smart medicine box because it reminds the elderly people and other people to take their medicine at times. We have been losing our loved ones because they are missing their doses or taking it twice.
My invention is a flood warning system. So the inspiration that made me do this is that science helps a lot and it helps people. And by inventing our own things in Africa, it helps a lot because we do not need to import things from China and other states like the United States of America, which will mean the government will have to use a lot of money. By inventing our own things here in Africa, it helps a lot and we have to save.
Instead of using the line.
Kwa wasichana wetu naweza waambia science si ya watoto wavulana peke yake, bali ni ya kila mtu. Kwa hivyo let us embrace science and do it. It's not tough.
Ni mashindano ambayo wataalamu wa elimu wanasema inachochea ubunifu, uwezo wa wanafunzi kutafuta suluhu kwa matatizo ya kimsingi maishani na hata kupata mtaji kupitia maarifa yao.
Uvumbuzi na ubunifu una nafasi kubwa kwenye mtaala wa CBC, ili kwamba mtaala wa CBC unalenga kumjenga mwanafunzi ambaye anaweza kufanya, sio kukariri pekee.
That young children can come up with innovations that will not only be prototypes, but they are going beyond and even commercializing it. Remember, for this is a very unique innovation challenge. That some of the projects that we'll get here, we might get one or two that we might go to the second phase of even commercializing the projects.
AI gave us a sketch.
Evans Jaola, Runinga NTV, Mashinani, kaunti ya Trans Nzoia.